Ninaye mgeni wetu siku ya leo, yuko na tabasamu kama unavyomuona, na kama ilivyo ada yetu, tunaanza na lile swali la kwanza kabisa, tunasema quick one. Mgeni wetu siku ya leo, umeoa?
Hilo swali nitajibu baadaye.
Utajibu baadaye.
Ndio.
Asante sana. Unajua kuna watazamaji wako pale wanasema ehe, huyo ni type yangu kabisa. At least leo nimeona yule mtu nilikuwa naambia Mungu ndiye huyo. Mahali niliandika yule futa, weka huyu siku ya leo. Tusisahau kupiga kura zile nyimbo tulizo nazo siku ya leo. Tunazo nyimbo tatu siku ya leo. Nakumbusha tu nambari 0782 705 705. Mgeni wetu siku ya leo, karibu.
Asante.
Kwa kifupi na kwa haraka, naomba tuambie majina yako kamili.
Kwa watazamaji wa Undugu TV, mimi jina ni Albanus Kioko na nimeokoka.
Albanus Kioko, karibu.
Thank you.
This is Undugu TV. Wewe ni mwanamuziki, nimeona umekuwa ukituma jumbe zako pale 1 2 3, ukitamani sana kuja kwenye runinga ya Undugu. Nikaona sio vyema kumwacha huyu bwana pale nje, nikaamua nimpangie siku yake, na ndio maana siku ya leo niko naye hapa. Na niseme kwamba watazamaji wangu, naomba mko mtuma jumbe fupi kuhusiana na mgeni wetu siku ya leo. Niko na maswali kadhaa pale kuhusiana na kazi yako ya muziki pale. Labda nianze na swali la kwanza. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni nini kilikufanya ama ni nini kilikuvutia zaidi ukaamua kwanza kuimba pale?
Naweza kusema ni talent. Uimbaji wangu ni talent na nilianza kuimba nikiwa mtoto mdogo na ikakuwa nimeng'ang'ana sana nipate kufanya kazi kwa ile kibali, ile talanta. Kwa hivyo kile kilinifanya niimbe sio kupenda kujulikana, lakini ni kueneza neno la Mungu. I can preach but siwezi preach, siwezi hubiri pale kanisani, kusimama mbele ni hubiri, lakini kupitia nyimbo zangu naeneza injili ya Mungu na watu wengi wanabarikiwa.
Na asante sana kwa jibu lako. Labda niulize swali lingine, nasema kwamba ni ujumbe gani ambao unajaribu kupitisha kupitia huu muziki wako?
Muziki kuna jumbe mingi. Kwanza kutahadharisha wanarika, watu wazima, wamama, wazee. Kuna ile hatari ya kukosa Mungu maishani mwako. Mojawapo ya ile ujumbe natumia watu kupitia muziki wangu. Ya pili, kuna mtu amepitia hali mbaya, hali ngumu ya maisha. Nataka nikwambie kwamba hiyo ndio hali tumepitia, lakini kupitia muziki utapata wenzako walipitia hii hali na nitakwambia tutashinda vipi. Yeah.
Asante sana. Labda niulize kwamba wakati unapoanza kutunga muziki, nimepata kwamba wengi wao wanaanza kwamba kutunga ile chorus kwanza, inaanza kuvuma, alafu baada ya hapo wanaanza kutunga na vile vifungu.
Yeah.
Labda wewe kwako inakuwaje pale wakati wa utunzi wa muziki?
Naweza kusema yangu ni tofauti sana sababu number one, mimi situngange wimbo. Tunaweza kuwa tumeketi na wewe hapa na nikuimbie.
Yes.
Na hata ukitaka example tutafanya. So wimbo yangu inakujanga automatically. Naweza kuona kitu pale na nisikie nafaa nipitishe ujumbe fulani kuhusu ile kitu, na sitakusanya watu niwaambie, nitaimba, nitapitia kwa muziki. Yeah. Kwa hivyo wimbo wangu, siwezi sema wimbo wangu nakujanga nimelala, hapana, ukujange kwa ndoto, lakini ni mahali niko, environment.
Yes.
Yeah. Nikipata stanza moja tu kwa akili yangu, wimbo ina flow. Yeah.
Naam, asante sana.
So mimi ni mtunzi wa nyimbo. Ukitaka nikutungie nitakutungia. Either wimbo wa harusi, wimbo wa function yoyote, lakini zile za kupitisha ujumbe ule Mungu anataka tusikie, unakujanga automatically. Yeah.
Naam, niulize swali lingine tukisonga mbele. Kumbuka kwamba ni mgeni wetu tunaye siku ya leo mtazamaji. Usije ukashangaa vipi kuna kwenda vipi kwenye mitambo yetu ya runinga ya Undugu. Ni masuala tu kuhusiana na muziki. Na labda niulize ambapo wakati umesema kwamba wewe Ni talent ilikufanya ukaanza kuimba na kwamba sio mtu uliona ama ukatamani kuiga kama yeye. Kwa hiyo wewe ni talent ulianza kuimba ukiwa mdogo pale, right?
Ni talent.
Ama kuna mtu uliona ukatamani?
Naweza kusema ukweli, nilitamani kuna mtu anaitwa Rose Muhando. Kutoka nikiwa mtoto mdogo nilitamani nyimbo za Rose Muhando. Because vile alikuwa anaimba, niliona Rose Muhando hazeeki, Rose Muhando ana ile kipaji yake imempeleka mahali aka remain kuwa young. Kwa hivyo nilitamani sana kuwa kama Rose Muhando. Na hata siku ya leo ningetamani sana kufanya kolabo na Rose Muhando.
Yes.
Yeah.
Wow, nimependa hiyo kwa sababu wasanii wote wanaokuja hapa wanasema kwamba wametamani sana kufanya kolabo na kina Wilberforce Musyoka, lakini kwako wewe inaona tofauti kidogo, umetamani kufanya kolabo na mwimbaji mwanamuziki wa kike pale.
Yeah, yangu ni Rose Muhando. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwako iko na utofauti kidogo.
Yeah, yeah. Yeah.
Aha, niulize kwamba labda nyimbo zako unatunga kutokana na kulingana na majira ama wewe wakati Roho amekunenea ndipo unatunga wimbo unaimba? Kwa sababu kama jana ilikuwa siku ya wanawake duniani, kuna watu ambao wametunga wimbo kuhusiana na hiyo siku.
Yeah. Yeah.
Ikifika majira fulani watu wanatunga wimbo kutokana na hayo majira, kama vile nyimbo za mazishi, wimbo za harusi, ama wanakodishwa huko nje kuwaimbia mpaka na watu. Kwako wewe inakuwaje pale?
Kwangu ni the same tu. Naweza tunga wimbo kulingana na majira fulani. Kama leo vile nilikuwa nakuja hapa Undugu TV, ningetunga wimbo jana, niseme nakuja hapa.
Ndio.
Secondly, vile nimekuja Undugu TV, naweza shukuru, naweza tunga wimbo, nishukuru. Ya tatu, naweza tunga wimbo kulingana na roho. Roho anataka nipeane ujumbe fulani mahali fulani,
Ndio.
ama nipeane past yangu ile nimepitia, ile mambo nilipitia, Mungu anataka watu wengine wasikie. Kwa hivyo natunga wimbo kulingana na roho, kulingana na majira, naweza tunga wimbo mahali popote.
Yes.
Yeah. Nimetungia hata wasanii wengine wakubwa, wengine sitataja hapa mbele ya runinga, na wamefuma, hizo nyimbo zimefuma. Yeah.
Asante sana. Labda niulize kwenye hii career yako ya music, your faith journey ama spiritual inspiration kwako wewe inakuwaje?
Kwa hii safari haijakuwa rahisi.
Ndio.
Safari ya muziki inakuanga na ups and downs.
Ndio.
Number one, kuna challenge ya kutoa ile muziki, turn a song to be money. Yaani kugeuza wimbo ukuwe pesa ni kitu imekuwa challenging sana. Secondly, ni hiyo wimbo, hiyo muziki kufikia watu imekuwa ngumu zaidi.
Ndio.
Sababu unapata kwa siku umeshare link karibu watu milioni umeshare link kwao.
Hey, right.
Lakini wachache tu wataenda kufinya ile link, waende wa view hiyo muziki. Wengine wataview lakini kusubscribe itakuwa ngumu. Na wakati huu tuna hiyo subscription ndio tunategemea. Si wakati wa zamani, wakati muziki ulikuwa unachukua CD unaenda ukiuza huku, unachukua cassette unaenda ukiuza, hiyo imeisha. Tunategemea YouTube na marketing imekuwa very bad. So naweza sema safari ya muziki haijakuwa rahisi, lakini kwa imani, nina imani kwamba nitafikia malengo.
Ndio.
Lazima uanze mahali ndio uende mahali pengine.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Labda niulize swali ambalo labda ni la kizushi vile. Unafanya mziki kama biashara ama unafanya mziki kama wito kwako wewe? Ama ni kolabo?
Okay. Ningekuwa nafanya muziki kama biashara ningekuwa nimeacha kitambo, sababu haijai nipea kitu.
Yes.
Yeah. So, ingawa muziki inataka pesa, muziki unataka pesa. Kwenda studio kutoa wimbo inataka pesa.
Ndio.
Hiyo safari pia inataka pesa. Kushoot inataka pesa. So pia muziki lazima na wewe ufanye ukiwa na imani siku moja itakurudishia ile pesa. Sababu huwezi fanya tu muziki tu, utumiange pesa zako, umetumia umetumia bila kupata chochote. Lakini muziki for now sifanyi kama biashara, nafanya kama ujumbe kufikia wengine. Yeah.
Naam, asante sana. Nalo lile swali linasema kwamba umesema kwamba watu wengi umewatumia link, lakini ikifika wakati wa kusubscribe pale ndio inakuwa shida.
Yeah.
Na do you go through your comments
Comments.
pale kwenye mitandao yako? Yes, Facebook page, TikTok na YouTube, right?
Yeah. Yeah.
Na una respond vipi kwa zile comments? Labda ushawahi patana na comments inakwambia kwamba uwezani na muziki, umejaribu kilimo, uwezani na muziki, umejaribu kuuza uji, unapata na comments kama sasa. Kwako wewe unazichukulia vipi zile?
Yeah, hiyo ni kweli. Comments ziko zinakuanga mingi. Kuna zile mzuri, mtu anakuambia muziki ni mzuri kabisa na hata haja subscribe, hata hajajua. Maybe hata alisikia kwa jirani, maybe hata ameona tu link, lakini anakuambia congratulations, lakini hajafika pale. Kuna wengine pia mtu atakuja akwambie mambo ya muziki achana nayo. Because mahali muziki imefika, especially gospel, mahali imefika inaenda ni kama ina fail watu.
Yes.
So mtu anakuambia change. Hata ni wengi sana wamenitumia hata messages, wanataka niimbe secular. Hiyo utunzi nataka niimbe secular.
Yes.
So hizo comments ukisoma zote na ufuatilie, utahangaika ama utaingia mahali hata hujui. Kwa hivyo cha muhimu ni ujue unataka nini maishani.
Ndio.
And know kwa nini unataka kuimba hii wimbo. Muziki unataka ikupeleke wapi?
Yes.
Lazima ukuwe na malengo. Lakini ukiimba ukifuatilia watu za watu utapotea.
Ndio.
Yeah.
Na asante sana. Nataka tuchukue pumziko fupi, baada ya hapo tarejea tena. Phyllis Masila anasema kwamba niruhusu niweze kusoma jumbe zilizopo hapa. Phyllis Masila anasema kwamba tuko pamoja hapa Kadhimani, salamu kwa Lucy na Maria, nichezee Mother Baraka. Sijajua ni wimbo gani, amesema moja ya Mother Baraka. Thank you very much, tutakuwa napokea kibao hicho. Meshak David anasema kwamba pamoja kutoka Ekik College pale Mitaboni, nategea kipindi vilivyo. Tumeanza na tuko karibu kumaliza. Meshak David eh. Masifidha anasema pamoja pasta kutoka ABC Ruai, nasalimia Prince Jewels sana na kumwambia atie bidii wao. Thank you very much. Marion Katimumbe anasema pamoja nikiwa Sweet Waters Masaku, baraka tele. Thank you very much. Tunakumbushana kupigia kura nyimbo tulizo nazo siku leo, nikiwa na wimbo tatu mtazamaji kwenye meza yetu ya kipindi cha Tusifu. Wimbo unasema Ametaka Mungu by Mercy Joy Twins. Eh? Grace, wimbo anasema Namiliki Funguo, wimbo wake Gef Samba, wimbo anasema Nimesaidiwa na Yesu. Kati ya nyimbo tatu unapigia kura wimbo gani? Nitumie ujumbe mfupi. Nakukumbusha nambari ni 0782705705. Najua umekuwa ukitegea lile swali ambalo nimeweza kuliuliza kwa mara ya kwanza, lakini mgeni wetu amesema atakuwa analijibu muda usiokuwa mrefu pale. Kumbuka kwamba nazama kidogo, nitakaporudi nitakuwa narudi na mgeni wetu siku ya leo. Kama unavyomuona anapendeza pale, wale wa kusema tape yangu, Mungu bariki na wengine. Sasa ndio tumeweza kuwasili. Nichezee vile vibao ambavyo vimeweza kuwasilishwa pale, DJ wangu, niweze kuzama kidogo.
Amependa Mungu, mimi nifanikiwe, mimi nifanikiwe. Oh, lo, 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 lo. Mimi nifanikiwe. Mimi namiliki. Oh Baba, Baba, sijisifii wanadamu, vyote duniani na mbinguni ni vyangu. Mimi namiliki. Nimesaidiwa na Yesu mimi, na nimewezeshwa na Yesu mimi.
Nimesaidiwa na
Nimesaidiwa.
Nikilemewa namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza. Namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza.
Nikilemewa namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza. Namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza.
Adui wakinijia, wakinitisha, mimi napiga magoti.
Naye ananisikiza. Wakinijia, wakinitisha, mimi napiga magoti, naye ananisikiza.
Nikilemewa namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza. Namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza.
Bila yeye mimi siwezi, siwezi, bila yeye mimi siwezi, yeye ndio ngao yangu. Mimi siwezi, siwezi, bila yeye mimi siwezi, yeye ndio ngao yangu.
Nikilemewa namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza. Namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza.
Niliwaambia shinda zangu, wakaniteza wengi wakaniumiza, sasa namwita Bwana. Shida zangu wakaniumiza wengi wakanitesa, sasa namwita Bwana.
Nikilemewa namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza. Namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza.
Ukilemewa umwite Bwana, umwite, ukilemewa umwite Bwana, naye atakusikiza. Umwite Bwana, umwite, ukilemewa umwite Bwana, naye atakusikiza.
Nikilemewa namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza. Namwita Bwana, namwita, nikilemewa namwita Bwana, naye ananisikiza. Yesu anasikia unapomwita.
Kwa mambo yako mwite Yesu wetu, atasikia.
Yesu anasikia unapomwita.
Kwa mambo yako mwite Yesu wetu, atasikia.
Yesu anasikia unapomwita.
Kwa ndoa yako mwite Yesu wetu, atasikia.
Yesu anasikia unapomwita.
Amependa Mungu, mimi nifanikiwe, mimi nifanikiwe. Oh, la, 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 la. Mimi namiliki. Oh Baba, Baba, sijisifii wanadamu, vyote duniani na mbinguni ni vyangu. Mimi namiliki. Nimesaidiwa na Yesu mimi, na nimewezeshwa na Yesu mimi.
Nimesaidiwa na
Nimesaidiwa.
Mtazamaji, tumerejea tena kwa awamu nyingine. Kumbuka kwamba ni kile kipindi cha Lala Salama, dakika zinatupa kisogo. Baada ya hapo tutakuwa tunatamatisha kipindi chetu cha Tusifu siku ya leo, Jumapili ya leo. Nakumbushana tu wimbo Ametaka Mungu by Mercy Joy Twins, Grace Zoe wimbo unasema na miliki funguo, Gef Samba wimbo unasema nimesaidiwa na Yesu. Jumapili inayokuja nitakuwa nakusanya nyimbo za wageni wetu tuliokuwa nao mahali hapa. Waweke pamoja waweze kushindana, tuone nani ni nani taweza kuchukua ushindi siku ya Jumapili. Utakuwa umejipanga?
Nitakuwa nimejipanga kabisa.
Karibu. Na tukirejea kwenye masuala yetu ya maswali pale, nikiwa na mgeni wetu Albana siku ya leo, ningependa kukuuliza, wakati unaanza safari ya muziki, umesema ndio kunazo changamoto, ukasema kwamba changamoto kuu kabisa ni pesa. Imekuwa ikitamkwa na kila mtu kwamba changamoto kuu ni pesa, ya jinsi ambavyo utashoot zile ngoma zako, jinsi ambavyo utaweza kuzisambaza kwa wengine waweze kuzipokea zile nyimbo zako. Na labda kuna changamoto nyingine ambayo hukuitamka unaweza kuitamka. Pia kunazo changamoto za kifamilia. Na wengine wanaanza safari ya muziki wanaambiwa wacha tukuone na huyo Yesu yako. We, Kamba kimeniingia. Wacha tukuone na huyo Yesu wako mtafikia wapi kuanzia leo. Ama wengine wanaamua kwamba ukianza kuimba basi hapa kwangu safari za wokovu mimi hapa kwangu sikuje. Kwako inakuwaje pale?
Siwezi sema familia walikataa nikiimba. Ni ile sijaona support, ikawa tu maombi.
Yes.
Lakini siwezi sema familia wamekataa uimbaji wangu, na siwezi sema marafiki wamekataa uimbaji wangu.
Ndio.
Ni ile tu nimesema kwamba marafiki wengine wale wengi wanataka nitoke kwa gospel niimbe secular music.
Yes.
Na mimi nilikatalia pale kwa gospel sababu najua ipo siku nitafua ndafu, ipo siku nitapenya. Kwa hivyo challenge kubwa sio kukataliwa, sio muziki kukataliwa, ni muziki kufikia watu na muziki unataka income. Ni kama tu biashara, lazima ukuwe na pesa ya kuanza.
Yes.
Yeah.
Asante sana. Labda niulize kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakikusupport kwenye safari yako ya muziki, kimaombi, kipesa, kila kitu wamekuwa wakikusupport.
Yeah, naweza sema nikianzia kuna watu walinisupport sana na sijui kama naweza wataja majina, lakini kuna wale walinisupport sana.
Yes. Ndio.
Tukianza na mama yangu alinisupport kwa maombi sana zaidi, na wazazi wangu na familia ilinisupport kwa maombi, na pia church, kanisa wamenisupport sana.
Yes.
Kifedha naweza sema nimeng'ang'ana, lakini najua ipo siku.
Ndio.
Yeah.
Na ulianza uimbaji ukiwa mtoto mdogo pale, right? Na kufikia sasa ni nyimbo ngapi ambazo umeweza ukashoot ama ziko YouTube pale? Na ni ngapi ambazo bado ziko jikoni zinaendelea kupikwa pale?
Nilianza kuimba mwaka wa 2008 nikiwa kijana mdogo zaidi,
Ndio.
na nikaandika nyimbo mingi over 800 nyimbo zimejaa vitabu.
Yes.
Kutoa ile wimbo kwa kitabu kuweka kwenda studio ilikuwa ngumu kwangu, sababu sijawahi, siku moja sijawahi ingia na msanii studio ameniguide.
Ndio.
Ingawa mimi nimeguide wengi, lakini mimi sijawahi pata ile guidance ya msanii kunipeleka studio aniambie kuna fanyangwa hivi na hivi na hivi.
Yes. Ndio.
Lakini kuna mtu mmoja tu naweza sema, acha ni tu nimtaje jina yake, anaitwa Alexander, a friend of mine kutoka pande ya kwetu Kivaa, anaitwa Alexander Mwangi.
Ndio.
Alikuja akaniambia, anza, tutasaidiana, anza kabisa, anza na kila kitu itafaulu.
Ndio.
Wakati nilianza ikakuwa mzuri. Moja tu niseme kitu moja, hawa big artists, hawa wakubwa wanatake advantage kwa hawa wadogo. Kwa nini nasema vile?
Ndio.
Kuna mtu aliniita akaniambia nataka kusikiza wimbo wako, niende nijue vile nitakusaidia. Baada ya kusikiza yule wimbo, alienda akautoa vizuri, alienda akaurekodi. So ikakuwa sasa ni kama ametaka kunikanyangia ndoto zangu, lakini mwishowe Mungu alimbariki na nikatokea. Nyimbo niko na mingi, lakini zile ziko YouTube ni tatu.
Ndio. Ndio.
Nilitaka kujua kama hii kitu kweli inakubalika. Yeah, nilitaka kujua kama inakubalika sababu nyimbo niko na mingi, lakini zile nimerekodi already ni tatu, na kuna zingine ziko studio na kuna zile nimeshoot ni moja.
Ndio. Ndio.
Yeah. Ile iko YouTube ni moja, na next week na hope naweka YouTube wimbo ingine.
Ndio.
Yeah.
Ni maombi yetu pia uweze kuendelea na mbele, usirudi kinyuma. Kwa umesema kwamba hawa wasanii wakubwa wana take advantage ya nyinyi wasanii wadogo.
Yeah, wadogo.
Labda niseme kwamba wasanii wakubwa jamani, turekebishe mahali hapo, kwa sababu hawa wasanii wadogo wanawategemea na nyinyi pale vile vile, ili waweze kutokelezea kama jinsi ambavyo nyinyi mumeweza kutokelezea. Ninalo swali lingine kwamba umesema kwamba umeanza kuimba tangu mwaka wa 2008 pale, na ni wimbo mmoja ambao umeweza kutoa video na zingine unakwenda kutoa video. Labda Kwenye hii safari yako ya muziki, kuna watu ambao ushaweza kuwapea advice ama wale wasanii wadogo pale nje wanaokutazama pale, ni nini ambacho ungeweza kuwaambia wewe, zile changamoto ulizopitia za muziki mpaka kufikia hapo ulipo umeweza kutokelezea?
Wale wasanii wanaibuka,
Mhm.
kama kwa sasa niko na mmoja hapa, nakuja na yeye ambaye amenisindikiza, ako na ndoto ya kuimba na wengine wananisikiza pale nje.
Mhm. Mhm. Mhm.
Don't give up.
Yes.
Unaweza kuwa umeandika nyimbo mingi, tena nyimbo mzuri hata kuliko zingine tunasikiza. Sababu wasanii wadogo wadogo wako na nyimbo mzuri sana. Ni vile sasa hawana support ya kutoa zile nyimbo.
Ndio.
Usife moyo.
Ndio.
Ng'ang'ana kabisa. Ng'ang'ana kabisa, kabisa, kabisa. Na studio zimekuwa mingi, si mingi. Studio ziko mingi, cheap, safe.
Mhm.
Ukiwa na 3,000, ukiwa na 4,000 uko na wimbo.
Yes.
Umerekodi wimbo.
Ndio.
Na kama unaona ikiwa ngumu sasa utaanza kuanza wapi? Maybe uko na pesa na hujui utaanza wapi. Nipigie simu mwenyewe, nitakuguide free kabisa.
Ndio.
Nitakujua vile nitakuguide na utatoa. Usiende kuimbia hao wasanii akae chini akusikize, hiyo wimbo utapata imetolewa. Ya pili, usiende kuimba ile wimbo hujatoa kwa kanisa presentation. Hiyo ni kitu ingine itakumaliza. Sababu ile wimbo itachukuliwa na mtu mwingine pale amejipanga vizuri, ako na pesa yake kwa mfuko, ataenda atoe ile wimbo itengeneze vizuri na itoe.
Yes.
Kwa hivyo naweza advise wale wasanii wadogo wale wanakuja, kama mimi ni mdogo pia, lakini kuna ule hajatoa wimbo.
Mhm.
So niko mahali, lakini kuna ule hajatoa wimbo. Usiende kufanya presentation ya hiyo wimbo na usiimbie watu wengi.
Ndio.
Ngoja ile wimbo mpaka wakati ufike uende utoe. Ukienda utoe, watu wataisikia.
Ndio.
Yeah, sababu wakati mwingi tunakosea sababu ya kwenda kuimbia watu wimbo ukiwa kwa akili yako. Huyo mtu atapata material haraka, atapata tune, akishapata utapata hiyo wimbo imetolewa na ndoto yako itakuwa ni kama imefinyiliwa mahali. Yeah.
Ndio. Labda niulize swali ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwamba labda wewe ushawahi dhulumiwa, mtu anakuambia kwamba ukitaka nikusaidie kutoa nyimbo zako, ukitaka nikusaidie kifedha, lazima unifanyie kitu fulani ambacho ni against you, wewe mwenyewe hupendi. Labda ishawahi kutokea wewe?
Imetokea mara mingi.
Mhm.
Kuna msanii alikuwa rafiki yangu sana.
Mhm.
Na siwezi sema kuna kitu baya alifanya, lakini ndio nimsaidie, ndio anisaidie, alikuwa anataka tu nimpe nyimbo tatu na nisahau kabisa hizo nyimbo kama zilikuwa zangu.
Mhm.
Nimpe hizo wimbo aende aimbe, then akuja anisaidie. Na niliona ikiwa ngumu sana kwangu, juu ni kama nitafune nikuwekelee kwa mdomo umeze.
Mhm.
Yeah, ninakuwa ngumu sana hiyo. Kwa hivyo namba 2, kuna wengine unawatumia link, msanii mkubwa kuna jina kubwa, hata page Facebook akiposti kitu hivi ina within 2 minutes iko na kama 1000, 2000 likes ama 50,000.
Mhm. Yes.
Yeye anataka umpe 5,000 ama 10 ndio akusaidie. Kuna ingine pia challenge ya hawa wasanii wakubwa wakubwa. Wacha leo niwatumie tu sana sababu wametukalia sana. Msanii anakuambia unataka tu akuwekee sauti mahali. Ndio umempata tu studio vizuri.
Mhm.
Nataka kuwekea sauti fulani hapo tu ndio at least, ama akupostie hiyo link.
Yes.
Anakuitisha pesa ingine hata producer hajaitisha. Unashindwa utafanya nini? So naweza sema tu hawa wasanii wadogo wadogo, hata ni heri washikane wawili wawili, watengeneze sauti mzuri, waende tu waimbe wimbo. Tukiimba huu, tunaimba huu mwingine hivyo hivyo.
Yes.
Tushikane, tutaenda mbali.
Ndio.
Sababu wasanii wakubwa hawatusaidii hata kidogo.
Ndio.
Yeah, pia kuna hiyo mascandals, utaingia mahali upate umeingia mahali utajitoa tena. Yeah.
Aha, labda niulize hili swali kuhusiana na hao wasanii wakubwa wakubwa. Sio wote lakini baadhi yao. Kumekuwa na machafuko ya waimbaji wa nyimbo za Injili haswa sana sana kwa hawa waimbaji wa Kikamba, wa Ukambani, labda niseme hivyo. Wewe ili swala umelichukuliaje, watu kurushiana maneno ambayo hayaleti shangwe pale kwenye mitandao ya kijamii? Unapata kwamba hao ndio ambao wanaimba nyimbo za Injili. Kwa hiyo wale wasanii wadogo wanalionaje hili swala? Wanatamani kutokelezea kama wao, maana ni wasanii tajika.
ndio ambao wanarushana maneno pale kwenye mitandao ya kijamii. Kwako wewe unalichukuliaje ile swala?
Ili swala la hawa wasanii wakubwa Ukambani kurushiana maneno, mimi ni mdogo sana kuiongelelea, but naweza sema tu kidogo. Kuna mashabiki wale tunaimbia sana sana ndio huchangia ile vita, sababu nitaona tu umenitusi hapa na umeongea vitu mbaya kwangu na mashabiki wameona.
Yes.
So na mimi nataka nikuoneshe, nioneshe hao mashabiki pia naweza kurushia maneno. Kwa hivyo vita inaanza hapo.
Yes.
Lakini mashabiki wangenyamaza, ni kutusi, ni kutusi, ni kutusi na wao wamenyamaza. Na wewe utanichukulia hatua, utanyamaza na upee Mungu huyo. Lakini hao mashabiki tunataka kuwaonesha sisi ni winchi.
Yes.
Kwa hivyo nasema tu mashabiki ndio huchangia sana. Yeah.
Kwa hiyo unasema kwamba shida sio kukatwa kofi, kupigwa kofi. Shida inakuwa kwa yule aliyesema hapo ndo matatizo ya ehe.
Yeah. Ajipigie. Yeah.
Yes.
Yeah.
So kwa hiyo wewe ili swala la hawa umesema kwamba mashabiki ndio wanaogonganisha watu waweze kurushiana yale maneno ya matusi. Kumbuka kwamba mwenye ule wimbo ama yule ambaye mashabiki wake ndio ambao wanasababisha vita viweze kutokea pale kwenye mitandao ya kijamii. Pia naye anao uwezo wa kuwanyamazisha wale mashabiki wake.
Yeah.
Sasa wewe ili swala unalichukulia vipi? Je, mashabiki waendelee kuganganisha hawa wasanii wa Ukambani ama wao wenyewe wakae chini wafikirie jinsi ambavyo wataweza kutatua hili swala? Wewe unalichukuliaje?
Kukaa chini watatue hili swala ni ngumu sababu ni kitu imekuwa na kuna ingine inaitwa ile cloud chasing, kuna ingine inaitwa kiki, tunaitanga kiki. Lazima nikutusi, lazima nitusi mtu fulani ndio nivume. Hiyo imekuwa ngumu, imekuwa kitu ingine ya kuangaliliwa sana. Kuna ingine inaitwa bloggers. Bloggers atakuja nionji, niongee mabaya ya ule mwingine, aende kwa huyo mwingine amuonji, aongee mabaya yangu. Kwa hivyo pia bloggers hugonganisha sana. Naweza sema hawa wasanii ibuka, hawa wadogo wanakuja. Usijiingize na usisikize watu wanasema nini. Sababu ukisikiza watu wanasema nini hata utaimba. Sababu mahali gospel imefika saa hii, it's like tunaimba tu just for the sake of. Na sababu ni kuwa tumechafua. Lakini kama tunaweza kurudi ndani kabisa, ndani ya Mungu kabisa, tujue tunaimbia nini.
Yes.
Wasanii wa kitambo walikuwa wanaimba na walikuwa na ushirikiano sana. Walikuwa wanaimba nyimbo mzuri na walikuwa na ushirikiano. Na walienda mbali. Lakini sisi ndio tuende mbali, lazima tutusiane, lazima turushiane maneno. Kwa hivyo mimi naweza sema mitandao tukiitumia vizuri tutafaulu, lakini tukiitumia vile tumeanza kuitumia hatutafaulu.
Na swali la mwisho kabisa hapo kwa kiki na mabloggers na mashabiki pamoja, ukiongezea na kiburi pale, ndio watu waweze kupata zile comments na ma viewers pale.
Kiburi ya.
Labda hili swala tunaweza tukalimaliza vipi ama kwa namna gani ili uone kwamba muziki yani umerudi kwenye roho na wala sio muziki wa biashara? Kwa sababu sasa hivi tunapoanza kutukana na mimi na wewe ama mashabiki wangu wameleta vita pale kwenye mitandao ya kijamii, baada ya siku mbili unampata mtu amekwenda kutoa wimbo.
Yeah. Yeah.
Ule wimbo pale ndani ni kama ni wewe, yani umekutaja, umekusudia wewe, ule wimbo unaweza kutrend.
Una trend. Yeah. Yeah. Yeah.
Na baada ya pale wimbo umetrend na wewe unasikia uchungu, unakaa chini tena na wewe unakwenda kutunga kwa.
Yeah.
Yani inakuwa ni kama tunajibizana kupitia wimbo na hakuna roho ambaye ako pale ndani anatenda kazi.
Tunajibizana. Good. Yeah.
Kwa hiyo unapata kama muziki wa biashara. Ili swala wewe unaona vipi tunaweza tukalimaliza pale?
Yeah. Tunaweza kulimaliza kwa number 1, bloggers. Avoid bloggers.
Yes.
Wanamuziki. Number 2, wacha kusikiza mashabiki sana, nimeongelelea hilo. Number 3, yeah, imekuwa hivyo, lazima ni sahii kuna msanii sahii nikimtanja mahali kwa wimbo nitavuma zaidi zaidi. Lakini nao wimbo nikikaa chini mwenyewe nisikize kwa akili yangu itakuwa imenibamba.
Yes.
Lakini utapata views mingi, utaniinua. So kumaliza hili ni kuavoid ile unaona inakuweka kwa moto. Na number 1 ni bloggers. Hata tukitoka hapa nje tutapata bloggers anionji na aende aseme kuna kijana mdogo alikuwa anaongea baada ya ameamua. Sasa ilete ugomvi. Kwa hivyo avoid Hizi vitu ndogo ndogo hizi, na then watu waokoke.
Yes.
Nasema tu watu waokoke because watu walitoka kwa Mungu, wanaimba tu for fun, wanaimba tu muziki, imekuwa biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Naam, asante sana. Labda niseme kwamba wakati ukikuja huku kuna watu walikutuma salamu wakasema kwamba ukifika huku kwa TV uende ukanisalimie na mimi niweze kufurahi nimesalimiwa kwenye runinga. Basi ni wakati wako uchukue dakika 2-3 pale uweze kuwasalimia na vile vile utupe ule ujumbe ambao labda walikutuma ukifika huku, na utuambie ni jinsi gani tunaweza kupata nyimbo zako pale YouTube, tunafanyaje pale. Karibu.
Naanza na salamu. Ni watu wengi wameniambia niwasalimie, hata wengine kukumbuka itakuwa ngumu. Wacha ni kwanza nisalimie mama yangu Jane Mwongeli akiwa pale Machakos County, Masinga Sub County, Kivaa Ward, mahali kunaitwa Iyani. Salimie baba yangu anaitwa Peter Musili akiwa pale pia. Nisalimie ndugu yangu anaitwa Daniel akiwa pale Ruiru. Salimie Faith sister yangu. Wamekuwa wengi, niachie hapo.
Kwa haraka tu.
Nisalimie pia dada yangu anaitwa Monica, nisalimie Maureen, nisalimie Sharon, nisalimie Samuel, na nisalimie kazini yangu anaitwa Robert Wambua na bibi yake, na Deliverance Church Kiunguro pale Ruiru wamenituma na salamu, salimiane, nimewasalimia sana na Mungu anawapenda. Salimie pia kanisa la nyumbani inaitwa Hambadan Grace Outreach Ministries pale Iyani, ukiongozwa na Pastor Sylvester Katavi na Pastor Purity na washirika wote. Nisalimie Pastor Kauro, amekuwa supporter wangu mkubwa pale Deliverance Church Ruiru Kiunguro, na Pastor Bilha. Salimie Grace Mamati, aliniambia nikikosa kumsalimia nisitoke huku. Na wale wengine wote wamenituma salamu, na Wakenya wote, wasikilizaji na watazamaji wa Undugu TV, nimewasalimia nyinyi wote.
Asante.
Pia hapa niko na dada yangu Caroline Wanja, niko na ndugu yangu Moses. Ni watu wamejitolea kutoka kanisani, tunafanya kazi na wao kanisani na wamejitolea wanilete ndio tuweze kuinuka pamoja.
Asante. Labda tuelezeni jinsi gani tunaweza kupata nyimbo zako pale YouTube.
YouTube naitwa Albanus Kioko Favored. Albanus ni Urbanus Kioko Favored. Ama uandike, ukiona hiyo jina inakukanganya, andika Mungu anasikia by Albanus. Ukifika hapo utapata, ndio subscribe. Na ni vizuri ucomment pia useme uliniona kwa Undugu TV, niseme nijue nimepata subscribers kutoka huku Undugu TV.
Ndio.
Niko pale Facebook Kioko Albanus, hiyo ndio page yangu, ndio ni follow, utapata link iko hapo, chukua. Niko mitandao yote naitwa Albanus Kioko, utanipata Instagram, X, zote niko. TikTok Albanus Kioko, niko pale.
Sawa sawa, asante sana. Niruhusu niweze kusoma jumbe zilizopo hapa. Brian Getanga anasema kwamba nawaona Kioko na Moses, be blessed abundantly. Moses Hazel anasema kwamba no worry my brother, God will take you far. Thank you very much. Karo Wanja anasema kwamba ni Karo, may the Lord continue blessing you bro, tuko pamoja. Ameweka makopa kopa pale. God will come through for you. Thank you very much. Esindeti is watching. Continue watching. Kuna kutoka mpaka tutakapomaliza. Na mtazamaji, basi ningependa kusema kwamba asante sana kwa kuwa pamoja nasi tangu nilipoingia na mgeni mpaka kufikia kipindi hiki. Mgeni wetu atakuwa anasafiri kurudi, lakini tutakuwa tunarudi mahali hapa kwa ajili ya wazo la wiki. Naomba tukaweze kupata kile kibao. Kuna mmoja ametuma jumbe akasema kwamba Mariam, nichezee hiyo song ya Sifa Mwabuka, usiende na deni yangu ya hiyo song. Ni Naomi. Naomi, utakuwa unapokea hicho kibao muda usiokuwa mrefu. Pole sana nimekuweka. Baada ya hicho kibao tutakuwa tunarudi tena kwa ajili ya kupata wazo la wiki. Nasema asante kwa kutazama runinga ya Undugu, lakini hatujamaliza. Mgeni wetu atakuwa anaenda.
Asante sana kwa kuitikia wito kwa kuja katika runinga ya Undugu, na uendako huko wafikishie na salamu zetu na waambie kwamba tunawapenda.
Asante. Nimeshukuru sana na nimesema asanti kwa kunichukulia jinsi nilivyo nikiwa mdogo, na kwa Mungu hakunanga mtu mdogo.
Yes. Ndio.
Hata wale wasanii wadogo, acha niwaambie tu, kwa Mungu hakuna mtu mdogo.
Ndio.
Aliyempa Rose Muhando talanta ndiye alikupa na atakuinua wakati ukifika.
Ndio. Ndio.
Wakati wa Mungu ndio mzuri. So barikiweni sana watazamaji wetu. Mungu azidi kuwapa neema. Asante.
Asante sana, tupokee kile kibao pale.